Tafadhali usisahau kubonyeza alama subscribe chini ya video hii, kisha bonyeza alama kengele itakayokuja. Asante sana.
Naam, waligani mpenzi mtazamaji wa Sport Leo, karibu tena kunako anga la michezo ili tuweze kubadilishana ile michezo yaliyojiri na kurindima kunako sehemu mbalimbali, zikiwemo habari za michezo kitaifa, kimataifa, burudani pamoja na matukio mbalimbali. Na kualika dimbani kwa siku ya leo sio mwingine ni mimi Sportman wako beki wa kupanda na kushuka, jezi nambari 3 mgongoni wapo dimbani, ukiniita Jose Didas unakuwa hujakosea. Na kwa siku ya leo tutie kambi kunako klabu ya Yanga ambapo taarifa zinasema kuwa TFF yaiagiza kamati yake ya maadili kuchunguza tuhuma za Kabwili dhidi ya Simba. Nikuombe tu uweze kusubscribe channel hii, kulike, kucomment na kushare kwa ndugu jamaa pamoja na marafiki ili uwe wa kwanza kupata notification zetu. Hakikisha umebofya kialama cha kengele. Sport Leo tunakupa wewe kile kilicho bora. Na sasa moja kwa moja tudunde dunde kunako viwanja vya Yanga ambapo shirikisho la soka Tanzania TFF limeagiza kamati yake ya maadili kufuatia ukweli kuhusu tuhuma za upangaji wa matokeo zilizotolewa na kipa wa Yanga Sport Ramadhani Kabwili, ambapo taarifa ya afisa habari wa TFF Bwana Clifford Ndimbo leo imesema kwamba baada ya shirikisho kusikia tuhuma hizo zilizotolewa na Kabwili kupitia vyombo vya habari, sekretarieti imeandikia barua kamati yake ya maadili kufanya kazi swala hilo, ambapo TFF pia imesema itavijulisha vyombo vingine vya usalama ili visaidie uchunguzi wa kuchukua hatua stahiki. Saa kipa wa tatu wa Yanga Ramadhani Kabwili amenukuliwa na kituo kimoja cha redio nchini akishtumu klabu ya Simba kutaka kumpa hongo kwa ajili ya kufanikisha mpango wa kupanga matokeo. Alidai Simba ilimshawishi afanye kosa kwenye mechi dhidi ya JKT Tanzania litakalomfanya aonyeshwe kadi ya njano na kufikisha idadi ya kadi zitakazomsababisha akose mechi iliyofuata baina ya watani wa jadi katika soka ya Tanzania. Hata hivyo, Kabwili aliyesimama langoni kwa mechi dhidi ya Simba Sport Club Februari 16 mwaka jana, Yanga ikachapwa goli 1-0, bao pekee la mshambuliaji Mnyarwanda Meddie Kagere kunako dakika 72 ya mchezo. Amesema hakukubali na kushiriki mpango huo. Sasa kuna baadhi ya wadau wametoa komenti zao kuhusiana na Ramadhani Kabwili, ambapo kuna wengi sana wametoa maneno yao wakisema kuwa mchezaji huyu labda kuna sehemu amekosea nini, lakini kuna ambao wamesema ikibainika Kabwili kaongopea azibiwe vikali, afungwe na afungiwe kucheza mpira hata ndondo, na ikibainika kweli Simba walileta longolongo, Simba pia waadhibiwe vikali, washushwe daraja na wachukuliwe pointi 3. Hayo ni maneno ya baadhi ya mashabiki. Pia kuna mwingine alisema kuwa alifuatiliwe kama ni kweli Simba tuadhibiwe, na kama sio kweli moto utawaka, wameshindwa kupambana wanaanza kutuchafua. Pia shabiki mwingine alisema wachezaji kama hawa kuendelea kisoka sio leo, professional play huwezi kuwa hivi, na ipo siku atayasema mapungufu ya Yanga ndani, na cha ajabu alidaka na akafungwa na anakosa vyote, gari plus kuitetea timu yake. Aidha kuna shabiki pia naye amesema kuwa mimi ninachokiona huyu Kabwili anajaribu hizo changamoto za wachezaji wengine wamekutana nazo hasa kwenye hizi timu mbili kubwa. Kabwili anahitaji watu wakubwa na kumweka sawa, aache watoto wa kuropoka ropoka unaomsumbua. Sasa hiyo ICT si angepewa Beno Kakolanya hata aifungishe Yanga game ya kwanza, maana yeye ndiye alikuwa man of the match. Unapotea dogo, wachezaji huwa hawaongei ovyo. We kazi yako soka, kama ni kweli ulikuwa wapi toka mwaka jana uje useme leo? E bwana, mpira wa bongo hadi mahakamani tunafika kweli. Aliyetuloga kafa na dawa yake haipo, ila kwa Mungu hakuna kinachoshindikana, kwani mpira wa sasa hivi unapoteza ladha ya kuitwa mpira wa miguu hapa Tanzania.
Haya ni maneno tu, hata kama itaonekana ni kweli, TFF tunawajua, hakuna hatua yoyote na kutaka kumtishia Kabwili. Ikionekana kweli, unaambiwa swala hilo limepelekwa kamati nyingine, muhimu Kabwili awekewe ulinzi wa kutosha, wasije wakamzuru. Na kwa mfano ikitokea ni kweli ilikuwa hivyo, je, sheria ya upangaji wa matokeo inasemaje? Na je, utafutwa na timu husika itachukuliwa hatua stahiki? Huyo ni shabiki akiwa anauliza swali kuhusiana na TFF, je, watachukua sheria gani ambao itafanya timu ama timu iliyofanya tukio hilo ama watafutiwa matokeo yao. Aidha, Tanzania bado tuna tatizo na uelewa wake wa sheria zetu. Ukisoma hayo maelezo yaliyotolewa leo, tukio la mwaka jana, kwani alishindwa kuchukua hatua kuambia uongozi wa Yanga. Je, hapo anahadisia au anatoa malalamiko? Na je, aliwahi ripoti katika mamlaka husika? Nahisi Yanga wangeanza naye, kwani hakutoa maelezo na alifungwa. Wataamini vipi kama hakula rushwa? Ibona mpaka kufikia hapo niseme sina la ziada ndani ya Spoti Leo. Kikubwa tu ni kuombe uweze kusubscribe channel hii, kulike, kucomment na kushare kwa ndugu jamaa pamoja na marafiki. Ulikuwa nami na uzao wako beki wa kupanda na kushuka, jezi nambari 3 mgongoni hapo dimbani, kiniita Jose Didas, unakuwa hujakosea. Kwa sasa hivi tu ni kuage niseme bye bye.